There is nothing to fear, as William is saying, kwa sababu what we are doing is telling the truth. Leo hii hata Raila akichaguliwa, niambie atatawala nchi ya Kenya kwa njia gani? How? Jubilee as we stand, the Senate, na mzee wetu Senator Musila is well versed. The last Senate, we could not pass bills kwa sababu ya ile balancing ilikuweko. Leo hii, with 41 senators elected and nominated, we can do business in the Senate without a single member of NASA present in the Senate. We don't need. Leo hii in the National Assembly, with 220 something, we are only now 13 members shy of a two-third majority, meaning we can even change the constitution of Kenya without a single member of NASA. Sasa jameni, isipokuwa kupoteza 14 billion shillings ambaye tungetumia kujenga mabarabara na kuweka hospitali na kuleta uncertainty in the country, what is he going to do? Hata mkienda mumimininie yote, what is he going to do? What can he do? Eh? Niliwasikia jana wakinitukana huko, ile wamezoea hiyo, nimewachia waendelee, hamna shida. Ati wataboycott bunge. Mimi nawaambia well done. Ngoja mtatuona tukiwa tunafungua bunge na tuanze kupitisha sheria. Kama hawana haja kuparticipate, nani amewazuia? Si ni haki yao kuja wakitaka, wakikosa kutaka wakae. Sisi tunataka tu amani. So hata wakiboycott, what difference does it make? Zero. Standing orders ziko. Bills tumetayarisha tayari, zile tulikuwa tumebakisha the last parliament, ndizo tunataka kupiga dust kidogo ndio ziingie tena. Yeah? Yeah? Speaker yuko. Eh? Sasa jameni, si kujigamba, ni ukweli. Kamati kama hawataki, basi Nyamai ndio huyu hapa, arudi kwa chairmanship yake ya health, tuendelee na dunia. What is the problem? Isipokuwa magazeti kuja hii kila siku kututisha, oh, NASA will boycott. It's all right. No problem. No problem. Afadhali amani, peace, peace, boycott, mukae nyumbani. The people who will lose out are the people who you represent. They are the ones who will lose out because their issues will not be articulated. But anyway, haya ndio ya ukweli. Haya ndio ya ukweli. Na ndipo mimi nasema hakuna haja ya kuogopa, tuambie watu ukweli. Na hiyo ndio ukweli. Yeah? Hata akichaguliwa, we have the opportunity in parliament within 2 months, 3 months. Tumemtoa. So sisi tuwaogopa tu Mwenyezi Mungu na tunamshukuru yale ametutendea, na tuko tayari kurudi kwa uchaguzi, na tuko na haki ya kwamba Wakenya wale wale walitupatia kura yao